Naitwa John Chapa na leo ningependa tuzungumzie kitu muhimu sana kwenye maisha, kusudi. Ningependa leo tujifunze jinsi ya kugundua kusudi la maisha yako. Nimetumia neno kugundua kwa sababu kusudi haulitafuti, unaligundua kwa sababu tayari kusudi liko ndani yako. Kusudi ni nini? Kusudi ni sababu ya kitu kuwepo. Kwa mfano, kusudi la simu ni kuwezesha watu walio mbali kuzungumza, yani kuwasiliana. Hilo ndio kusudi la simu. Na sasa hivi watu wameleta simu za kisasa na zinaweza kufanya makusudi mengi zaidi, kama kutumia na ujumbe, kutumia na picha, videos na hata kufanya mikutano ya video. Hilo ndio kusudi la simu, yani mtengenezaji wa simu alikusudia kwamba simu itimize makusudi hayo. Sasa wewe ukiwa mwanadamu umeumbwa ili ufanye nini, au umeumbwa kwa kusudi gani? Kila mtu ana kusudi lake ambalo ameumbwa, na kama nilivyotaja awali, kama tu kusudi la simu yule mtengenezaji wa simu ameweka kusudi la simu ndani ya simu, ndivyo na kusudi la maisha yako limewekwa ndani yako. Ndio sababu tutatumia neno kugundua na si kutafuta. Unaweza kutafuta kitu ambacho kiko nje, lakini unaweza kugundua kitu ambacho kipo, sasa unakigundua. Mungu alivyotuumba, kila mmoja wetu ameweka ndani yake kusudi la maisha yake. Kwa hivyo kazi kwetu ni kugundua kusudi hilo na kulitimiza. Watu wengi wanakufa wakiwa hawajatimiza makusudi yao, na hivyo makaburini kuna hazina nyingi sana ambazo zimeenda, kuna mawazo mengi, ideas kubwa ambazo zingetimizwa, zingekuja kuleta matokeo makubwa sana kwenye ulimwengu, lakini kwa sababu watu hawakugundua makusudi ya maisha yao, wamekufa na hazina hizo au zawadi ambazo wamepewa na Mungu waje kuzileta duniani. Kwa hiyo tutajikita sana kujua kusudi ni nini na jinsi tunavyoweza kugundua kusudi letu. Kwa namna nyingine tunaweza kuelezea kusudi ni kama mahali unakokwenda, yani destination au kituo cha mwisho cha unakokwenda. Kuna umuhimu wa kujua hivyo kwa sababu kwa mfano unataka kwenda Dar es Salaam na unaenda kwenye ofisi ya kukata tiketi. Unaenda kukata tiketi na unasema, unaulizwa unakwenda wapi, unawaambia ninaenda Dar es Salaam. Sasa wanakuambia utalipa kiasi hiki na utapewa tiketi. Namna gani ikiwa unataka kusafiri, unaenda kwenye ofisi alafu unaulizwa unaenda wapi, alafu unawaambia sijui. Unafikiri utapata tiketi ama utapata gari ya kwenda kule unakokwenda? Si rahisi. Kwa kweli mtu ambaye hajui kusudi lake anafananishwa na mtu ambaye amepotea na hajui anakokwenda. Kwa hiyo hata ukimuuliza umsaidie kumwelekeza njia inakuwa vigumu. Lakini hata kama umepotea lakini unajua mahali unakwenda, inakuwa rahisi. Unaweza kuuliza mtu akakupa mwelekeo na ukaenda ukafika unakokwenda hata ikiwa haujui njia. Lakini ukijua tu sehemu unakokwenda itakusaidia kujua njia. Hiyo ndio faida kubwa ya kujua kusudi la maisha yako. Sababu nyingine pia ni kwamba watu wengi wamekuwa wanaishi maisha ambayo hawayapendi, yani wanaishi maisha bila furaha. Furaha inatokana na kutimiza kusudi lako. Ikiwa unaishi kwenye kusudi la mtu mwingine au unafanya kazi ambayo si kusudi lako, Ndio ile unajisikia hupendi kile unachofanya, unajisikia uvivu, uchovu kufanya kile unachofanya. Na kama tutakavyozungumza baadaye kwenye jinsi ya kupata kusudi, itakusaidia kukupa mwanga zaidi wa kuelewa umuhimu wa kusudi. Sasa twende moja kwa moja jinsi ya kujua kusudi lako. Kwanza, unahitaji kuhakikisha uko kwenye mazingira tulivu, mazingira ambayo yanaweza kukufanya ufikiri vizuri bila kuwa na vikengeusha fikra, yani bila kuwa na vitu vinavyoweza kukusumbua na kukutoa kwenye ile sehemu ya kuwaza au ya kufikiri kwa kina. Hizi ndio mambo matano au maswali matano yatakayokusaidia kujua kusudi lako. Kwanza, unahitaji kujiuliza wewe ni nani. Unahitaji kujua wewe ni nani. Alafu, jambo la pili, unahitaji kujua unaweza, unapenda kufanya nini. Ni nini ambacho unaweza kujifunza au unakuwa na hamu ya kujifunza bila kulazimishwa, au una uwezo wa kufanya hata kama haulipwi. Nini ambacho unatamani kujua mambo mengi kukihusu, hata kama sasa bado haujui mambo mengi kukihusu, lakini una hamu sana ya kujua mambo mengi kukihusu. Inaweza kuwa siasa, unapenda kusikiliza mambo ya siasa, unapenda labda kusikiliza mambo ya mpira, unapenda kujua mambo, ingawa hauchezi mpira lakini unapenda kujua, au ingawa haufanyi hicho kitu lakini unapenda kudadisi kujua kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo udadisi huo ndio unakupa picha kwamba okay, wewe unapendelea kufanya nini. Na ukijua hivyo kwamba ni nini ambacho unapenda kufanya, jiulize pia hiki kitu ninaweza kukifanya hata ikiwa silipwi na bado nikawa na furaha. Ukijua kwamba uko tayari kukifanya kitu fulani hata bila kulipwa na bado ukafurahia kukifanya, kwa sababu watu wengi wanafanya kazi tu ili wapate mishahara, lakini hawapendi kazi wanazozifanya, hawana namna, ndio so wanalazimika kufanya kazi hizo wanazozifanya. So jiulize ni kitu gani ambacho unapenda na unaweza kukifanya hata kama haulipwi. Ukijua hivyo, alafu jiulize, ambayo ni swali la tatu, unapenda kufanya hicho kitu kwa nani? Yaani ni akina nani ambao unapenda wafaidike na hicho kitu. Inaweza kuwa huduma au biashara au nini, unapenda watu wafaidike na kitu hicho. Alafu ukijiuliza sehemu hiyo, jiulize hilo kundi la watu, hicho kikundi cha watu wanataka au wanahitaji nini kutokana na kile kitu ambacho wewe unapenda kufanya, wanahitaji nini? Kama ni jamii, unajua okay, ninapenda kusaidia jamii, hii jamii inahitaji nini? Alafu swali la mwisho jiulize ni matokeo gani unayotaka kupata au wale watu wapate. Ni nini ambacho unataka mwisho wa siku wale watu ambao unawalenga wafaidike nacho. Kwa mfano, mimi malengo yangu ni kuwasaidia, mimi kusudi langu ni kuwasaidia watu hasa Tanzania na Afrika kuweza kugundua makusudi yao na kuishi makusudi yao. Kwa hiyo mwisho wa siku ninataka watu wengi wafanikiwe kwenye maisha katika nyanja mbalimbali kwa kujua makusudi yao na jinsi ya kuweza kutumia kikamili uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukijua matokeo, manake hilo ndio kusudi lako. Yaani hiyo ndio Kituo cha mwisho cha unakotaka kwenda. So hili swali la mwisho ndio linatambulisha sasa kusudi lako. Maswali mengine yote hayo yanakuongoza kwenye swali la mwisho ambalo ndio hasa kitovu ama kusudi lako. Kwa hiyo ikiwa unaona matokeo unayotaka ni watu wanaokuzunguka wawe na mazingira safi, au watu wa jamii yako wapate tiba inayostahili kwa gharama nafuu. Okay, unajua kumbe kusudi langu mimi ni kuwasaidia watu wawe na afya nzuri. Kwa hiyo hapo utajua okay, ninatimizaje kusudi langu? Watu wangu wanahitaji nini? Je, wanahitaji elimu au mimi ninahitaji nisome ili niwe daktari niwatibu? Kwa hiyo sasa hapo ndio utapata njia ya kufanya kile unachokusudia kukifanya. Kwa hivyo mambo yote haya tuliyozungumzia yametusaidia kwanza kujitambua sisi ni nani, kujua ni nini tunapenda kufanya na tunapenda kufanya kwa ajili ya nani, na hao watu wanahitaji nini kutoka kwetu na tutapata matokeo gani. Ukifikiria kwa kina maswali haya kwa kurudia rudia, inaweza kuchukua wiki, miezi, kila siku unatenga nusu saa ama lisaa kufikiria haya maswali. Mwisho wa siku utagundua ni nini ambacho unapenda. Jambo la kukazia ni hakikisha unafikiria kwa kina kuhusu swali la pili kwamba unapenda kufanya nini na unaweza kufanya nini bila hata kulipwa, au unapenda kujifunza zaidi kuhusu nini, kujua mambo mengi zaidi kuhusu nini. Yaani unaweza kuangalia nini muda mrefu bila kuchoka na bado ukawa na furaha. Kwa hiyo ukipata majibu ya maswali hayo, ninakuhakikishia kwamba utajua kusudi lako, na kama tulivyotaja kuna faida nyingi za kujua kusudi lako. Kusudi litakusaidia kupata njia ya kufanya. Kuna msemo wa Kiswahili unasema penye nia pana njia. Maana yake ni nini? Hata kama kitu ni kigumu namna gani, ukiwa na nia, yaani ukijua unataka nini, kusudi ni nini, ukijua safari yako mwisho wa siku unataka kwenda Mwanza, utatafuta, utajua njia ya kufika Mwanza. Ikiwa hujui kama unaenda Mwanza ama Dar es Salaam ama wapi, itakuwa vigumu kwako kujua. Kwa hiyo kusudi itakusaidia kujua njia ya mahali unakokwenda. Lakini pia kujua kusudi kutakusaidia kujua nini ufanye na nini usifanye ili uweze kufikia kusudi lako. Kwa mfano, ikiwa kusudi lako ni kuwa kiongozi kwenye taifa ama kwenye jamii, okay, utajua sasa kumbe kuna mambo ambayo napaswa kuepuka, kuna jambo ambalo sipaswi kufanya, sipaswi labda kunywa pombe kupita kiasi, kutumia dawa za kulevya ama kutumia sigara na vitu vingine vinavyoweza kudhuru mwili wangu, kufanya ngono bila kuwajibika, mambo ambayo yanaweza kukuzuia kufikia kusudi lako. Kwa hiyo ukishajua kusudi, inakuweka mbali moja kwa moja na yale mambo ambayo yanaweza kukusababisha ushindwe kufikia kusudi lako. Lakini pia kujua kusudi lako kutakusaidia kujua nini ufanye sasa kwa ajili ya kufikia kusudi lako kesho. Ikiwa unajua kusudi langu mimi ni kuhakikisha watu wanaonizunguka wanakuwa na afya nzuri, napaswa kuwa daktari ili niweze kuwatibu. Kwa hiyo sasa utaona sasa hivi ninapaswa kusoma kwa bidii ili kuhakikisha nafikia kusudi langu. Au ikiwa kusudi langu ni kuwaelimisha watu, unaona sasa moja kwa moja automatically inakutuma ukasome ili ujue mambo ya kuwaelimisha watu. Kwa hivyo kwa ujumla, kusudi ndio msingi kabisa wa kufanikiwa kwenye kila kitu, kwenye nyanja zote, kijamii na kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ili ufanikiwe, kwanza jua kusudi lako.
Na ningependa kutumia fursa hii kusema kwamba na hivi kwa sababu mwaka ndio unaanza, tumia muda kujua kusudi ili uweze kupanga jinsi ya kufikia kusudi lako na kuweka malengo, malengo ya siku, malengo ya saa, malengo ya miaka 5, malengo ya miaka 10, malengo ya miaka 20 na kadhalika na kadhalika, ili kuhakikisha unafikia kusudi lako. Na hii itakusaidia kutimiza malengo madogo madogo ambayo utajiwekea, na mwisho wa siku utafikia kusudi lako. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni John Chapa. Tukutane wakati mwingine tutakapozungumzia kitu kingine ambacho kitatusaidia kwa ajili ya kuhakikisha tunafikia malengo yetu ama tunaishi makusudi yetu. Anza mwaka 2022 kwa kugundua kusudi la maisha yako, na utaona mipango na malengo yote ambayo utajiwekea kwenye mwaka huu yatatimia, kwa sababu utakuwa unajua nini unafanya au nini ufanye, wakati gani ufanye, na unafanya kwa ajili ya au kwa sababu gani, na utaona matokeo makubwa sana na mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako.